Sasa I think hii ni a poor man's curse, eh? Hii aspect ya venye a poor man ana feeling the rich wako selfish, ana feeling the rich ni kama they don't care and stuff. Unaona hiyo design, like kama hapa kwa our country for example, wasenye tuko kwa poor class, tuko na zile za the rich class wametusegregate. Tuna feeling hatuwezi associate na the rich, hata kama tuko na ideas zenye maybe zinaweza tusaidia wote uniformly, tuko na hiyo aspect ya rich haizi nisikia, ame discriminate, so siwezi mwambia, na hiyo ina cost universe, unaona? Ama nyinyi mnaonaje on your case, like mna feel is it right kuendelea na hiyo mentality, hiyo aspect ya kuinteract na rich people? Una feel maybe the rich watakudiscriminate or stuff, ama what's your take? You guys mnadhani rich people wanakwanga hivyo, like generally wanakwanga segregating? Yeah.
Hapana, na feel tu ukikuwa rich unakuanga tu ushakuwa determined. Na mtu poor most of the time akuangi determined. Like hujui mtu rich anakuanga ashajua mimi nataka hii, hii ndio nafaa nifanye, nafaa nifanye saa hii ama nafaa nifanyie wapi. So we kama ni mtu poor unapata unaanza kufeel ni kama anajisegregate, kumbe si ati anajisegregate. Ni ati ashajua who to deal with. Mimi na believe mtu mrich akikuona tu anajua kama utamsaidia ama hutamsaidia. Akikuona tu hivi anajua ako na talent, unamtaka saidi yangu. Na haiwezi kuzuia kama wewe ni msi una stand out watakuchukua tu. Jua idea, kama ideas zako zinaweza. Sasa shida mtu maskini, unapata mtu maskini hana idea, hajajituma ama labda anajituma lakini bado ako na ile kauoga, hajajua anataka nini. Sasa before upatane na msee mwenye already ako determined anajua worth yake, inakuwa ngumu. So si mimi siwezi sema wamejisegregate. Naweza sema tu wako na a firm foundation in short. Anajua mimi hii ndio nataka. Na kama wewe hutaki kile mimi nataka tusaidiane.
Okay.
Mi naona cha msingi usijidharau. Hivyo tu usijidharau.
Unajibu swali gani? Si unaona shida za watu maskini?
Yenye mateja si umeuliza tunaionaje?
Unaonaje mtu tajiri ni mcriticize ama ana segregate watu ama segregate?
Una feel wanakwanga hivyo?
Like from the
Sasa wewe unasema wajitume wapi?
Usijidharau aje.
okay, from the poor man's perspective, usijidharau.
Sasa oh, ukianza hivyo.
From the poor man's perspective usijidharau. Usijidharau.
Na what of their view that wase rich wana segregate wase?
Hiyo inatokana na the fact that umejidharau. Mi naona msingi unaanzia hapo. So the moment you umeacha kujidharau, you won't have that perspective eti wanatenga watu. Yeah.
Na the state of politics bana in our country is in a dire situation, man. Sahii nimeona the three arms ziko in one. Executive ina control judiciary na legislature. Man, as a country sijui ka tumewahi fikiria, okay, maybe in Africa imekuwa ikiwork. Some people wana state maybe tunarudi in the eras of dictatorship. Mali we don't have anywhere to run to. Kwanza swali yangu, in the first place, do you guys think tumewahi kukuwa na separate arms of government? That's the first question. Like mwai feel executive inaweza make decision, that's the president na cabinets, alafu judiciary ipinge independency. Hiyo ndo swali yangu, like in the first place, have we ever have independency of these three arms of the government?
Yes.
Mi naona kama ni roboti zingekuwa zina run vitu, they would be independent. Yeah, if our government was robot controlled, we would have independence. But as long as kila mtu ni binadamu, lazima hakutakosa yule mmoja mwenye ushawishi kuliko mwingine. That's ina happen kila wakati. Unaweza pata msela aura yake inazidi yako. He'll have more influence than you.
So you make it more interesting. Unamaanisha power haiwezi kuwa shared. Ni either ina lie on one side, alafu the other side ina lack completely. Hakuna kitu kama ati in a country kutakuwa na equal powers for executive, equal powers for judiciary na equal powers for legislature. Hiyo ndio kitu tunajaribu kusema.
Yeah, and if it's like that, it's an illusion.
Lazima kuwe na strings zinapuliwa mahali.
Why are you basing your facts on? Una base facts zako na nini?
Mzizi, tell us what's your view?
Na ni swali, wacha kutoroka swali. Why are you basing your facts with? Ama what hizo facts zenye umetuambia hapa zina sound ukweli kama mtu aje kusikiza kwa umakini. Lakini mtu akikusikiza kwa umakini facts zako,
Kwa hivyo umenisikiza kwa makini ukaona haziketi.
so facts zako umetoa wapi? Ati inabaki kukua illusion.
That's just how life operates. Yeah, yani najaribu kutafuta maneno ya kueleza kindani but sipati.
Unasema like for a sound system ikuwe sound really, lazima kukuwe na hiyo aspect ya inequality of power.
Inequality.
Eh.
Yeah.
What's your take?
Among us binadamu. Ndio maana nilianza kwa kusema kama ingekuwa viroboti ingekuwa it's equal, but as long as it's humans controlling it, hatutakuwa equal.
Ikirules anasema that's the natural order of life.
Personally naona obviously kuna one arm of the government that can be more powerful. Ona, for example, like the executive. See, the executive ni include the president, and obviously the president is the head of the country. Personally naona executive iko more powerful. Unajua mbona? Like the overall decisions, it can influence the decisions made by the other arms of the government. So ndio the overall determinant if you'll implement them ama hata. But now kusema like the arms of the government may be equal, siwezi support hiyo, of which they can, but I don't think they can have equal powers. Obviously kutakuwa na moja yenye itakuwa determinant.
So una feel in Kenya kujai kukuwa na independency?
Hakujai kuwa independent.
Naweza ongeza kitu. I think ukiangalia executive, judiciary na legislature. Ni legislature.
Legislature.
Yeah. Like kuna vile mtu akitaja legislature utaiangalia. Kuna vile mtu akitaja judiciary utaiangalia, na kuna vile mtu akitaja executive utaiangalia. Your perspective in your mind. Your perspective, hiyo picha yenye uko nayo ya kitu fulani, and it can't be equal. Unaona? Mnaona kweli?
Okay, na feel sisi wote hapa tunaongea hivyo kwa sababu wenye wameongea already, na feel wanaongea hivyo kwa sababu hawaja interact na constitution.
So what's your take?
Kwa sababu constitutionally wanafaa kuwe na equal power, kwa sababu for the executive to implement, let's assume a bill, lazima ipite kwa the legislature. So the legislature has power to decline kenye inaendelea ama kenye ina happen. If the legislature haita decline na ama ikose ku decline na labda the bid was not good, the judiciary inaweza stand up na i decline na ikuwe put into law that hiyo kitu imekuwa opposed. Unanielewa? So they all have equal and they all need each other to operate. Sasa what has been happening in Kenya in the recent past, unapata kama the executive sahi iko na so much resources, they can be able to buy off the legislature and the judiciary. So mi nafeel hiyo ni choice. In Kenya tumewahi kuwa na a point where the legislature, the judiciary and the executive zilikuwa na equal power. Let me give examples. In the last term of Uhuru Muigai, of our fourth president, yeye alikuwa anapeleka kitu kwa parliament na inakula bako. Anapeleka kama ile story ya mashamba zile za Kenyatta University, anipeleka koti, inasema hapana, hiyo haifanyiki hivyo. You get? So na feel hapo judiciary ilikuwa independent. Ikikuja kwa kama kwa parliament wamepeleka bill ya kama for example ile ya kuimpeach Ruto hiyo time, wanasema hapana, hiyo hata ipiti.
Waliwahi peleka.
But haiku go through.
Ni ile BBI.
Hata ile ya BBI, si BBI ili collapse. Inamaanisha kuna forms of government. Kuna a time in Kenya yenye tumewahi kuwa na independence of these structures, sababu kuna leaders wenye wakuanga ready ku use resources. But sasa because now this is a power game, Na the more people you have on your side, the easier it becomes for you to rule. Sasa ndio maana na feel our current amelearn tu power game. Hata unaweza pata wapeangi pesa, unaweza pata tu wanaongeleshanga na wana fall into place. You get me? So hii inamaanisha tu ni choice. Kuna msee hata si the executive amelala kwa kazi. Huyu MP huyu mwenye anaambiwa afanye kitu mbaya na anajua ni mbaya na anaifanya, huyu ndio amelala kwa job. Juu akiwa pale anafaa kuwe na an independent mind, a vote kulingana na policies ama a vote kulingana na vile anaona hii kitu ina run. So ikifika mahali wewe uko hapo na una nini, hiyo ni choice yako tu, umechoose tu kulala kwa kazi. Same tu na OC ukinipata ama ukipata mzee mwingine mwenye ni doc achoose kufanya upuzi pale, hatutasema ati the whole hospital is not working. Tutasema tu huyu alilala kwa job. Unanielewa? So mimi na feel tu hizi vitu ni individual. Ni wewe kibinafsi, wewe ume decide kukuwa puppet. Ndio maana unafanya hivyo. But according to constitution, there is hawezi hata kuwa taken anywhere. As long as you have an independent mind and you are an MP, you can't be taken anywhere by the president ama anyone. There is the way things work. Lakini kwa sababu kuna vile tu the person who's currently in the seat ameelewa tu the game, the power game, ndio maana inakuwa easy kwake kumanipulate vitu hapa na pale, zina fall into his side. Yeah.
Now do you guys think tutaever toka from this certain box yenye the three arms ziko matched?
Hatutatoka,
Si itakuwa normality every president akiingia anajua, okay, kama the last president alifanya hivyo, I can also do that. So is there a possibility? Alafu another question ni, okay, the first question is there a possibility?
tunaweza toka
Another question ni how? Yeah.
the how, okay, jibu tu.
Mi naona tunaweza tukatoka. I believe it starts with the person's personality.
Yeah, the president.
No, not necessarily. Wao watu wenye wako kwa hizi three arms of government wenyewe. Unaweza pata wale wako hapo saa hii ni kama simps wamekaliwa tu, but unaweza pata next time kutakuwa na mtu mwingine tofauti mwenye amesimama na misingi yake. Hiyo inaanza kusaidia ku break the cycle pole pole. So that was the question on possibility. The other one was how. I believe I've answered all of them. Yeah.
So your logic ina based on the character. So is there a feasible way we kama the people tunaweza facilitate hiyo?
Yeah.
I mean, character hiyo ni hiyo ina depend na kaa itakuja na hiyo character. Wakikosa kuja na hiyo character itakuwaje?
We'll be stuck in the same.
Because I believe every politician ako selfish na stuff. Ama unasema character in terms of legislature atakuja na independency of mind, executive akuja na independency of mind, same to the judiciary.
First of all, everybody is selfish. That's true. Hata wewe, mimi, we are all selfish in our own ways. And what I mean is exactly what you said. Independency of the mind. Sio lazima wote waje mara moja, but as long as hakukosi, it will break the cycle eventually.
Now how can we depend on that?
We just have to wait for it. Yeah, we just have to wait for it.
Mi na feel tunaweza toka.
Aje.
Majorly ina depend on the nini politicians. Seme the MPs mwenye wako huko, and now when it comes to the executive, also the people in the executive and also the people in the judiciary.
Ongea na nguvu.
So personally, individually, it plays a lot. It matters a lot. Na
Na mtu mwenye ako wapi? Sorry, sijasikia wapi.
like individually, the person who is in the legislature, executive, judiciary, it matters a lot. Like mtu akijua their role, each and every aspect, each and everything yenye anafaa kufanya, it's very possible kutoka hapo. Then the other thing ni maybe sijui kama the rules play part in it, but if the rules are strictly followed, sioni kama siwezi ona kama sidhani kama tunaweza kosa kutoka.
Mimi
Acha ni msurprise a bit kwa sababu hawa watu wanajua their roles but they decide not to.
tu wanajua role.
Na si ndio maana nimesema like it depends on the person. Mtu akiamua kukua negligent, that's it.
Nyi unajua, wacha nijibu hizi nini zenu. Mna sound na hii ndio kitu yenye inasuia Kenya kwenda mbele. Our generation.
Mzizi
Sawa, wacha niwajibu.
Sema, sema, sema,
on the take. Sawa, sawa.
Wacha niwajibu.
sema, sema.
Okay.
Huyu ni mtu ambaye anaona hapa.
Okay. Uh-huh.
Anatuambia, anatuonyesha tu visfali kwa sababu tunamwambia how can you nini?
Face value. Uh-huh. Uh-huh.
Ukiulizwa how in any question, it starts with you. Wewe ndio voter.
Uh-huh.
So tutatoka kwa hiyo kitu the moment the Kenyan citizen ataamka avotie a competent person. Kadi inaanzanga na wewe, na kila time nakwambia hivyo, ni wewe. Kama wewe kila siku utavotia mtu mwenye si competent, hakuna siku ataappoint mtu competent. So ni sisi. Let's vote people who are competent enough. The competent enough tunasema tusiangalie vitu kidogo kidogo kama alikupatia dhao ama alikupatia dhao mbili. Tuangalie huyu mtu ako na agenda gani na nchi. Is this person seeing the bigger picture of this country? Anaangalia vile ataleta industries, anaangalia vile ata create employment. Tukicreate msee mwenye already ako na hiyo competence, akienda pale wamepatana watu wengi ambao wako na competence. Unanielewa? Ukikuwa na competent mind inamaanisha you have your own independence, kwa sababu there is something you believe Kasarani needs kama wewe ni MP. Kuna mtu amekuja ako na something ana believe Roysambu needs. Kuna mtu ana believe Embakasi needs, Embakasi West, Embakasi, wamekuja wote in one room. They all believe in a certain thing. Yeye mwenyewe ku kick back na a provide ama a create policies zenye zitamsaidia, her chances are very high compared na yeye as an independent person. Akiwa pale around people wenye wako on the same decision, high chances atafollow na atakuwa independent. Pia president wetu pale juu, tukicreate a person mwenye ako competent, inamaanisha ako na best interest of the country. So obviously hata kuwa na hiyo wacha niibe, wacha nifanye hivi nifiche, wacha nifanye hivi ni, unaelewa? Two, wakiwa pale hao wawili wako na independent in the competency in the parliament and competency in the executive. Obviously we'll have a competent judiciary. Umeona? It starts with you as an individual. Wewe hapa chini una voting ukiangalia criteria gani? What do you look at in terms of your voting, in terms of civic education yako? Wewe unataka nini kwa nchi wewe personally? What are you looking for? Ukisikia mtu akisema hivi, utaangalia uone okay, hii huyu amesema atafanya hivi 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 hivi. Ah, hiyo mimi sioni kama inawezekana. Huyu amesema atafanya hivi hivi. Oh, hii ina sound realistic. Wacha tuvotie hii. The moment you are voting for people who are competent, we'll have one, tutakuwa na watu wanatupatia kenye tunataka in terms of the citizens, kuna tutakuwa na create opportunities, hizo vitu zote. So tunaweza toka hapo, but tutatoka hapo ile siku tutachagua watu ambao wanahitaji kukua hapo, people who have ideas, people who understand how ideas work. Hiyo siku ndo tutakuwa na an independent judiciary, an independent hivyo. Unaelewa?
Mm.
Sasa wacha kutuambia hapa ati sijui mtu akienda pale individuality, hapana bwana. Jita character side yake.
Characters. Yeah, ina boil down to the vote, really.
Ni vote yako, vote yako ndio ina matter.
Ina boil down to the vote, to the vote.
Na ndio maana nasikianga mtu hata saa hii maGen Z walikuwa wanasema waandamane, Ruto must go. Haya, tungesema haya sawa. Tuingie election. Watu wangapi walikuwa na voters card?
Ah,
Vijana tu.
si wangepeana upya ama?
Ah ah, waseme ah ah, wenye walivote tu. Tunaingia voters. Tunaanza in 60 days. Hatuna time ya kuregister watu. Tunaingia in 60 days. So wenye wako nao ndo wanavote. Watu wangapi wangetokea? Si ni the same same people wenye walivotia na ni wangerudi.
Less. The same, the same. Obvious, definitely.
You see?
Def.
Tungekuwa na the same bad decision. Kwa sababu Kenyans, you always vote na emotions. Kila siku ni emotions. Saa hii hata mtu mwingine mjinga tu akisimama kama competitor wa Ruto, watu watavotia huyo jamaa. Kwa sababu wako
They just want to get away with this guy.
wanataka kutoa huyu mjamaa. Unaona? Na hiyo ndio tulifanya wakati, hiyo ndio watu wengi walifanya. Sorry, hivyo ndio watu wengi walifanya wakati wa Uhuru. Uhuru had a very tough time in terms of leadership. Alirule in terms of corona, akarule in terms of nini, sasa kukuwa na employment, kulikuwa na mavita vita hapa na pale, kulikuwa na locusts, chakula hakuna.
Drought.
Wasi wanasema hapana, huu ni kiongozi mbaya, amekataa kutusaidia. Uhuru anasema mimi hata nimewekea subsidy, at least iwasaidie wewe mwananchi wa chini, usiteseke sana. Watu wakaenda kwa election, they voted for Ruto who was telling us, huyu mjamaa anapandisha unga, mimi nitapunguza. Angalia saa hii tunaangalia tunaona ha, kumbe hakuwa apunguze, because tulidanganywa tu au walidanganya tu, because wana understand Kenyans only vote with emotions.
Sasa watu
They don't They don't understand why they are voting. Na ile siku tuta understand what we are voting, hapo ndo tuta realize. Kama umekuwa ukifuatilia hizi siasa za America, USA, United States, ukiangalia politics is very different. These people are talking policies, agendas, nini. Wanaongelelea issues. Sisi hapa tunadanganywa tu. Tunaambiwa vitu za upuzi, tuna fall into place.
Nitajenga, nitatenga.
Kama sahii Morara angerudi angekuwa amebeba watu wengi sana. Na ni upuzi. Morara alikuwa na imitate tu Ruto. Na sisi tunasema, hey, Morara, Morara, Kasmuel. Kasmuel alikuja na kizungu mzuri. Tukadhania upande yetu. Tusiende na hiyo. Tuangalie ideas.
Yeah.
Ideas ndio kila kitu. Mtu anaweza ongea vizuri kumbe hana idea.
Yeah, true.
Huyo Kibaso ameenda wapi?
Hataki kujua, mi sipendi watu ambao wana upuzi. Wakenya wanafaa waamke. And that's why na sisi hata Ruto. Ruto alijua hiyo secret. Alijua Wakenya wamelala usingizi mbaya. Unaona ndio mtoe hapo. Ah, Ruto anaenda kukaa hapo another 14 years. Watanipiga lakini 14 years.
Unaona kama watapitisha hiyo kitu ya 7 years.
Ai bwana.
Ngoja uone.
Bwana. Ndugu yangu.
Ngoja uone.
Utafika 25 unaambiwa hakuna election. Sema aje.
Na do guys really follow through vitu zina happen kwa parliament na nini?
No.
Watu wanaenda kufuata hizo reels.
Ama wanaangalia tu news. Lakini
So wana miss the juice, wana miss, eh?
wana miss the
Wana miss the actual content. Yeah. Kwa sababu
ndio unajua news ikikuja inaonyeshanga tu just a small section.
hakuna msi
Wana capture tu hiyo, but they don't get the main.
anapata the real information. Real information inakuwa mbali na sisi.
Ah, imepotea.
So what's our role, bana?
Our role, work hard, vote.
What's our role really? Kwa sababu
Role yetu ni work hard.
hii inaonyesha tu clearly venye youths hatuna information na stuff, na turning point haitakuwa basi. Inamaanisha African politics ita remain kwa the same down to generations.
Kwa sababu ndio maana unaambiwa so true.
Huh?
Vijana wanatumika tu vibaya. Vijana wanakuanga watu wa manual work. Unataka kutoka kuandamana, iteni vijana. Unataka kutoka nini, iteni vijana. Sababu vijana wajijua wanataka nini. That's the sad truth because we are out here tukisema, hey, we know what you want. Hey, we are very educated. Kwanza hiyo siku ya maandamano kuna kasichana kalikuja hapo Citizen, hey, kameanza huko kwa barabara kanasema, we know what you want. We understand and we thank Kibaki for the education.
Agwambo sit home.
Ruto is facing the children of Kibaki. Citizen kasema wacha tuite ujamaa. Anaonekana anajua mengi.
Anaonekana, eh.
Eh.
Kumleta pale anauliza maswali matters governance. Hey! Namsikiza hata vile anasema okay. Really? Uh-huh.
Na to surprise you, in fact wale watu wengi wenye walikuwa na spearhead hizo ma protest, wengi wao nasikia gava ina sponsor, wengine wametoka wamepelekwa majuu courtesy of the government.
Of course.
So what's unity in our protest?
These are always hii nakwambia. Hii ni noma.
You know, hii ni noma. Hii hata mimi nimekubali ni noma.
Pia wewe unataka kumaanisha huo madamu wa Kenya ni home pia yeye.
Hakuna mtu ako pale bwana.
Exactly, huyo ndo naongelea.
Ule msi ako kwa gava.
Ako majuu sahii. The lady mwenye alikuwa anatetea sijui nini nini.
Scandal ile ya Finland
Antangwa Turus.
Yeah, nilisikia
scholarship.
Tangwa Masi Turus.
hapo ma story amepelekwa majuu na nini.
Kila msi ako hapa beneficiary. Huyu jamaa mwingine mimi naulizaje? Huyu Benjamin. Ha? Antangwa nani huyu jamaa?
Benjamin. Yupi?
Boniface.
Boniface.
Oh, yeah.
Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi.
Benjamin.
Huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa nini?
Anaitwa nini huyu jamaa?
Huyu jamaa anaitwa nini? Huyu jamaa ana capitalize tu na sisi. Ni kama tu mwingine anaitwa Kibaso. Ana capitalize tu na sisi. Anataka nani ameikuja akatuambia tumchangie? No, Kenya unachanga. Unajua kama wewe uko tayari usikuje kutuambia bwana. Si kitambo ulikuwa unafanya hizi videos. Sasa huko unachangiwa. Si uendelee tu kufanya. Mbona unataka kukulia?
Mbona uchangie?
Mbona sasa unataka kukulia? Kenya kila mtu ni sarcastic, ni mtu tu wa biashara.
Kila mtu vituko tu.
Kila mtu anataka tu vile yeye atakula. Akishakula anakusahau.
Vile wataomoka.
Na wewe unakuwa tu attached na wasee. Utaishingi kuanga attached na wao kumbe wana make millions.
Na mna hold view gani regarding hiyo? Watu wengine wanaweza itam distrust, wengine wanaweza itam Okay, distrust ni usaliti tu, disloyalty.
Disloyalty, disloyalty.
Kwa hiyo story ya Riggy G, mna feel Ruto alikuwa unfair as a friend?
Riggy G tu ni
This is politics.
Because Riggy G amekuwa recorded kwa TV akisema hakutegemea contract ku bridge ways na Ruto. Alijua he's a man of his word na alijua he's a friend indeed.
Mi naweza sema
But indeed amekuja kugundua Ruto is vicious as he was quoted.
He's vicious.
Ama upate that was the plan.
No.
usiamini mtu sana.
For sure.
So una feel ilikuwa kulikuwa na loyalty
Don't feel. Fanya.
Mi naweza sema usiamini mtu sana na don't plant seeds for your own demise.
issues.
Ama hiyo nimesema vizuri? Yaani usijipandie mbegu za kufail.
So like on this case Riggy G, our deputy, yeah?
Awade?
Our form.
Our former, sorry, our
Deputy.
I think
former deputy, yeah? Our former deputy, sorry.
yeah, he was too proud.
Sorry. Too proud, eh?
He was too proud. He planted seeds for his own failure. Aliamini mtu sana.
How do you see that coming?
Hakuna, he's not
Yeah, alikuwa too secure as a deputy then.
he never saw,
No, I don't like nisemeaje, aliingia comfort zone ama alikuwa comfortable in a way.
he's not knowledgeable. Ana tu information.
Sasa sikuwe comfortable. So nikiingia nikideputize mtu si sikuwe comfortable.
Yeah, ndio hiyo. Like vile Mzizi amesema, hakuwa na information. It made him comfortable. Yeah.
Hayuko knowledgeable.
Alikuwa tu okay, alikuwa tu okay. Sikiza, shida yangu ilikuwanga tu alikuwa okay na kukosa information.
Ama alikuwa okay na negligence.
Mimi nilikuwa nasikia speech yake anaulizwa, "You're the deputy president. Ruto anaenda wapi kesho?" "I don't know." You don't know. Wewe uko tu okay. Mimi nakumbuka Ruto akiwa deputy alikuwa anaulizwa Uhuru ako wapi, anasema kila kitu. Anajua Uhuru ako wapi, anafanya nini, ameenda kufanya nini, alikuwa na mpango gani. Ako na information. Wewe kuja kuniambia you don't know na sound tu wewe uko tu mse mjinga. Na utajuaje plans za boss wako? Mimi nashangaa wewe utakaaje maji ingie unga, ijae, imwagike. Ukiwa tu hapo, si resign upate benefits. That is just proving
Knowledgeable,
kuna unaweza kuwa tu pale tunadhani wewe ni mwerevu, kumbe si mwerevu.
issue ya knowledge kwa MPs wetu ama leaders wetu. Watu wanasema Sudi ni mtu ana kisomo lakini anajipendekeza anakaa pale mbele jamani.
Sudi ameelewa tu life vile inafaa iende.
Huh?
Sudi ameelewa life. Life ni matrix, ndugu yangu. Sera huyu jamaa mwingine alitoka tu MP akakuja akakuwa deputy. Unaweza elewa life lakini ukuje ukue comfortable life iko kule. So na feel tu Sudi ameelewa life. Sudi amejua siri yangu sina masomo, lakini najua kuongea na huyu jamaa. Nikijua kuongea na huyu jamaa nitakaa nyuma yake, nijipange, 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 nijipange.
Namna hii, namna hii, namna hii.
Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Nikiona mambo inaanza kuchemuka nipande juu yake. Sasa huyu mwingine akona nafasi ya kukaa nyuma ajipange, ameanza kutuambia mambo mingi akijifanya truthful, but leta nikwambie, you'll never have citizens on your side. You'll never. Ati wewe unasemanga mimi najuanga ground.
They are controlled, eh?
Kuna watu wako kwa ground, ndugu yangu.
Mrima
Kuna watu wako kwa ground kutoka kitambo. Yaani wao kazi hii inakuanga ground. So wewe kungoja siku ile ati utakuja uingie tu kwa ground. Si rahisi hivyo.
Kitu tunasema ni wacha hasora ataware.
atawale.
Oza oza, tunataka your comments hapo. It's been a great time bana.
Mtuambie mazee, mnaonaje? Ni unga inaweza kaa pale ichemke mpaka iamwagike ama unaweza jiokoa aje kama ingekuwa ni wewe?
Great time with Pointblack.
Pointblack was up.
Oza oza oza.
Oza bwana.